Hatuhitaji Kituo gani mpo? Mpo kituo gani tunakuja? Haivuki gari. Muambie kabisa kwa vuki gari. Tutawavunja wakija Zambia. Baki Tanzania huko. Huko hivi gari huko.
Na mtazamaji, nipo upande wa Zambia na Konde Mbala ambapo kuna mgomo wa madereva wa Kitanzania ambao wanagomea masuala mbalimbali ambayo wamewakilisha katika serikali ya Tanzania pia na serikali ya Zambia kwa kile ambacho wamekuwa wakikidai kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kama TDMEDIA Tanzania Drivers Media, media ambayo inakuwa ikiripoti habari nyingi za madereva hususan zile changamoto zao. Tumefika hapa na kuja kushuhudia wingi wa magari ambayo yamepaki katika maeneo haya ya Mbala, lakini pia kuna magari mengine ambayo yameshindwa kuvuka kutokana na mgomo ambao ulianza tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2022, na hii yote inapelekea sasa huduma ya mpaka kati ya Zambia na Tanzania kusimama kwa muda sasa ili kupisha mazungumzo yale ambayo yanaweza kuleta mwafaka wa madereva hawa ili waweze kupata haki zao.
Mimi naitwa Yusufu Mzati Katunzi. Kisa cha mgomo, tunataka haki, tunataka sheria zifuatwe, gari zifuke kwa wakati, manyanyaso yamezidi, muda umeisha, pasipoti unawekwa ndani, kwa hiyo hakuna amani yoyote. Na upande wa Zambia huo, gari za Tanzania zinatekwa, hamna msaada wowote unaotolewa, tunapigwa, tunanyanyaswa. Kwa hiyo tunataka gari zivuke kwa wakati, kila kitu ni hela huko, na viongozi wamekamatwa wako ndani. Tunataka wakubwa waje watusikilize mada zetu, shida zetu. Wametuwekea viongozi ndani na sisi tuweze kutoka hapa. Mkuu wa mkoa ameongea na viongozi, hajatushirikisha sisi madereva walengwa sisi wenyewe. Ni baadhi ya madereva aliongea nao. Sisi tuko huku madereva tuko wengi sana, tuko karibia milioni 6 na kitu, na gari hapa ziko nyingi sana, na viongozi wetu wamewekwa ndani. Sisi tunachokipigania gari zipite kwa wakati na manyanyaso yaishe upande wa Zambia. Immigration wanatugongea muda mdogo, unagongewa siku 7, pasipoti kisha kule uongezewi muda, ukikamatwa unawekwa ndani. Watu wengine wako ndani kule wamefungwa. Huyu hapa kijana wake amekamatwa, kalipa milioni 2. Hebu njoo utoe maelekezo. Tatizo la pasipoti.
Ishu kubwa ambayo leo hii mnaiona kwamba magari yamekwama kuvuka ni matatizo ambayo yanasababishwa na upande wa Zambia. Sawa? Upande wa Zambia ni kwamba leo hii ukija ukiangalia kwanza maabusu nyingi wamejaa wa Tanzania. Sawa? Ukija barabarani maaskari bado wanatusumbua. Sawa?
Askari wanasumbua.
Wanachosumbua ni kwamba leo unakuta gari ya Zambia inapita, kioo kimevunjika, lakini anapita kwenye geti. Lakini akija Mtanzania kioo kimekleki side mirror, anapigwa faini. Madiflap anapigwa faini. Sawa? Indicator anapigwa faini. Leo ukiangalia barabara ya Zambia ni mbovu. Sawa? Ina mashimo kila sehemu. Sawa? Gari zinaanguka, gari zinaharibika. Sasa leo unakuta indicator anakwambia weka pembeni ulipe faini, wakati ukiangalia barabara yenyewe ni mbovu. Sawa? Barabara ina mashimo. Sawa? Ha? Leo ukija ukiangalia mfano mimi hapa kijana wangu amekamatwa kwa sababu ya pasipoti. Jana nimetoka kulipa milioni 2 ya Kitanzania.
Pasipoti imefanyaje?
Ni kweli ni kosa alilolifanya kwa sababu hakugonga, aligonga Exit kutoka Kongo, sawa, hakugonga entry kuingia Zambia, sawa. Lakini yale ni makosa ya kibinadamu ambayo angeweza kumfahamisha kwamba hili ni kosa, lakini amehukumiwa miezi 6, faini milioni 15 ya Kizambiani. Nimetoka kuilipa jana, sawa, nimetoka kuilipa jana, sawa. Leo ukija ukiangalia kitu ambacho leo sisi tunakuja kuteseka Zambia, sio kwamba labda naongea kutokana kwamba labda sina ushahidi. Hii hapa pasipoti, angalia muhuri iligongwa, angalia muhuri, sawa. Huo muhuri unasomeka 2021, sawa. Muhuri umeandikwa 2021, sawa, lakini imeandikwa kwa mkono, sawa. Sasa hii ukikutana na migration Zambia wanakukamata. Sasa mimi huu muhuri nautoa wapi? Sawa, huu muhuri mimi nautoa wapi? Huu muhuri mimi sitembei na muhuri. Huu muhuri ni wa Zambia, sawa, lakini imeandikwa na mkono.
Kwa hiyo unahitaji serikali ya Tanzania itusaidieje kwenye swala hili?
Serikali ya Tanzania inatakiwa itusapoti sisi madereva, sawa, sio itusukume, kwa sababu sisi tunateseka Zambia na serikali, sawa. Tumeshapiga kelele sio mara moja, huu mgomo sio wa leo. Madereva tumeshagoma mara kibao, sawa, lakini serikali inakuja na tubembeleza madereva kwa sababu ni wastaarabu, tunaamua kufanyaje? Kuondoka. Lakini tumefika sehemu tumechoka, sawa. Leo kuna madereva wanakamatwa kwa sababu ya kopa imeibiwa na maeskoti wapo, sawa, lakini leo anawekwa ndani ni dereva, eskoti yupo ameachiwa. Sasa eskoti ni Mzambiani, sawa, anayekamatwa ni dereva wa Kitanzania, wakati wote walikuwepo kwenye gari hii moja. Kwa nini eskoti gani ambaye amekamatwa Zambia amewekwa ndani, kwa nini anakamatwa dereva wa Kitanzania peke yake, eh? Kwa hiyo sisi tunachotaka ni amani, sawa. Juzi kuna clip imetembea kwenye mitandao yote ya kijamii, dereva wa Kitanzania anapigwa Zambia, sawa. Na hiyo clip ina maana mpaka viongozi wetu sisi Tanzania wameiona. Lakini leo anakuja mkuu wa mkoa anakuja anasema kwamba toeni magari. Hivi kweli mtoto wako mbele kuna simba unamwambia toka nenda? Eh? Sasa kama haiwezekani, kwa nini wao badala ya kutusaidia sisi tupate haki yetu ili angalau kwamba mizigo ya watu ifike kwa amani, wao ndo wanakuja kutusukuma sisi?
Kwa hiyo unamwambia nini rais wako Mama Samia atusimamie kiasi gani kwenye swala hili?
Kwanza cha kwanza, sawa, kama madereva tunataka mwakilishi bungeni ambaye ataweza kututetea, kwa sababu leo mpaka Bahamedi, sawa, mpaka Bahamedi ana mwakilishi bungeni, sawa, anatetewa, sawa, mlemavu anatetewa, sawa, kila mtu amepata mtu wa kumtetea. Dereva hajawahi kutetewa hata na mtu mmoja, sawa, eh? Sasa sisi tukalilia kwa nani? Eh? Nani ambaye atatusaidia? Kwa hiyo ndio maana leo hii mnaona kwamba imebidi sasa tufike sehemu tumedai sasa haki, maana tumeidai kwa upole, kwa ulaini, tumeshindwa, sawa, hatuna msaada. Kwa cha msingi serikali sasa ione kwamba kumbe kuna watu ambao nao pia wanahitaji msaada, sawa, eh? Sawa. Hatujaiadhibu serikali ya Tanzania kwa sababu gari bandarini zinapakia kama kawaida, sawa, na hatujafunga barabara hata moja, gari zinapita, sawa, shughuli zote zinafanyika, gari zote zimepaki kwenye yadi, sawa, kwa sababu hata sisi tunapokaa kwenye zile yadi tunalipa, sio kwamba sisi tunapenda kukaa, sawa, lakini sisi tunachodai ni haki yetu. Kwa hiyo kama yeye mkuu wa mkoa alitakiwa aje asikilize kwamba sisi shida yetu ni nini, matakwa yetu sisi ni nini, sawa. Leo ni siku ya pili tumekaa, lakini hakuna hata kiongozi. Leo siku ya tatu, sawa, tunadai kwamba madai yetu sisi ni Zambia, sawa. Kwa wao kama mkuu wa mkoa alitakiwa aje asikilize matatizo yetu, aje kwa wenzake wa Zambia.
Sawa, akutane na mkuu wa mkoa hapa, bwana kuna issue 1 2 3. Sawa? Lakini ameshindwa kufanya hivyo. Na ndio maana mpaka leo gari ziko barabara nani kwenye mapaki. Ina maana kama angekuja angelishughulikia hili kwa wakati, tungeweza kuondoka. Sisi hatuna shida na Tanzania, sawa, wala hatuna shida na Zambia, ila kwamba tunachohitaji ni zile changamoto zitatuliwe, sawa. Hakuna mtu anayependa kuja kukaa leo hapa. Kuna watu wanarudi wako tupu, lakini wameamua kukaa, sawa. Tunahitaji haki itendeke, sawa. Nao viongozi wetu sisi walioshikwa tunahitaji waachiwe, kwa sababu hakuna sababu ya msingi ya kuwashika. Ina maana kwamba serikali yetu sisi inafurahia sisi manyanyaso tunayopata Zambia, eh? Ndio maana wanatulazimisha twende, eh? Tukalilie kwa nani sasa? Kama leo tumeshindwa kulilia Tanzania, tukamlilie Mzambiani atusaidie? Eti
Kikubwa blaza ni kwamba viongozi mwezi Januari walikuja mpaka Zambia na barua kabisa kuwapelekea huko wizarani kwa upande wa Zambia mwezi Januari, na tulikutana nao Lusaka, wakaja mpaka Ndola kufahamisha kwamba yale matatizo ambayo Watanzania mnayapata Zambia, tumekuja kuleta malalamiko kwenye serikali na tunawapa muda, kama sio watekeleza haya kwa muda utakofika, tutaweka mwezi mmoja, tutafanya nini? Mgomo. Kwa hiyo wamekaidi. Mwezi umeisha, umetangaza mgomo tarehe 14 jana umefanyika mgomo. Juzi ndio tumeanza. Sasa cha ajabu ni kwamba upande wa Zambia wametuheshimu huu mgomo kufanya, lakini upande wa Tanzania wanapuuza. Kuumia tunaumia Zambia, mgomo tumefanya Zambia, na Wazambia viongozi hao wamekubali sisi tugome tupaki, lakini cha ajabu ni kwamba mkuu wa mkoa kule na viongozi wengine wanatupuuza, wanalazimisha watu walete magari wavushe waingie Zambia, wakati sisi tunagoma kwa ajili ya matatizo ya Zambia. Wao wanaruhusu magari, wanataka magari kule yatoke Zambia, yani Tanzania yaingie Zambia. Sasa ni kwamba tunapuuzwa na Watanzania, lakini Wazambia wametuheshimu kwenye huu mgomo. Wanasingizia kwamba rais amesema, rais amesema. Sio rais, ni wao wenyewe ndio watufanyisha sisi. Ndio mama anataka kazi ifanyike, lakini wao wanashinikiza watu waingie, tuje kuumizwa, tufungwe, tupigwe, tutekwe, wafurahi. Sisi tumegoma kwa sababu matatizo yatatuliwe. Tunawasubiri kutoka Lusaka viongozi waje wazungumze na madereva, tatizo letu liishe. Wasishinikize dereva yote kutoka Tanzania kuingia Zambia. Sisi tunarudi, wengine tuko tupu, lakini tumekubali kukaa hapa ili tatizo lipatikane solution. Lakini wao kule ng'ambo viongozi wanashinikiza ambao kwa mapaki watoe magari walete huku. Sisi wa Zambia huko ambao tuko Zambia tunasema hivi, dereva yoyote wa Tanzania, kihelehele yoyote, kipele yoyote atakayeingia barabarani kwa shinikizo la polisi, tutakuja kumalizana naye sisi huku wa Tanzania ambao tuko upande wa Zambia, ambao tuko Mbala. Yeyote ambaye yuko kule asijaribu, asithubutu kuingia huku. Tuko tayari kuumia, tuko tayari, lakini haki itendeke, haki ipatikane. Lisiingie jambo la kisiasa kwenye maisha ya watu. Hii ni kazi, kwa hiyo maisha ya kazini, lisiingie jambo la kisiasa.
Bwana, mimi naitwa Beto Isaya, natokea Epic Company Limited. Mimi nasemaje? Kifupi tu ndugu zangu, haki huwa haiombwi, haki inatafutwa, sawa? Na sisi tuko hapa kwa ajili ya kutafuta haki. Sasa sisi, mimi narudi, nina siku ya tatu leo niko hapa, niko Emte, na tumestop hapa kwa ajili ya kuitafuta haki yetu, na ndugu zangu waliotangulia wameshaongea yote, sawa bwana. Kwa hiyo cha msingi sisi tunachohitaji kwanza kuvuka masaa 24, sawa. Boda zote huko tunapoenda tunavuka masaa 24, lakini unatoka huko unarudi Emte, unakaa hapa, unafika saa 12 asubuhi hapa, unakuja kuvushwa saa 6 usiku. Ina maana kesho yake usiku, yani kesho inayofuata. Sisi hilo hatukubaliana nalo. Alafu kingine kinachofuatia, hizi kanso zao hizo, unalipa hapa kanso, unaenda tena Kapiri unakutana na geti la kanso, sawa bwana. Sisi hilo hatulitaki. Kingine, barabara zao hizi mbovu, unatoka hapa mtu unakuja unaniambia eti indicator haiwaki, mara deflepa hizo shimo. Sasa hivi unachambua shimo, unasimama na gari, unaanza kujiuliza hii shimo mimi naikanyagaje? Alafu anakuja askari anakuambia deflepa hamna, sini anataka hela. Geti ziko karibu tano, zote utoe hela. Sisi hela tunazitoa wapi?
Sisi tunakwenda nani hapo? Tunaenda nani hapo Lusaka. Lakini hizo za kwenda nani Kasumbalesa nyingi. Sisi hela tunazitoa wapi za kuwapa hao? Ina maana sisi tumekuja kuumia kwa ajili yao hao. Kwa hiyo sisi tunasemaje huu mgomo huu, sisi hapa tupo na hatutatoka. Sawa bwana, iwe jua iwe mvua, au viongozi wetu waliokamatwa wakae ndani, waache waendelee kukaa ndani, na sisi kama hawatawatoa, na sisi tutaendelea kukaa hapa mpaka kieleweke. Yaani mwanzo mwisho. Kama kalambwanda tu yani. Mwanzo mwisho. Sisi tamko tunaweza, sio Tanzania. Hatuna tatizo na Tanzania. Japo Watanzania wenzetu kule viongozi wetu ndio wanatuumiza sisi. Lakini japo sisi tunataka Zambia. Zambia ndio kwenye shida, sio kwetu. Kwetu hakuna shida, ila Zambia huku ndio kuna shida. Sawa? Zambia tunachotaka Zambia ndio atekeleze, sio wao. Na tumesikia tu ripoti kwamba bwana Sirro unakuja huku, sisi tutachapa bakola, wewe njoo. Sisi tunakusubiri. Wewe njoo. Sisi tupo hapa. Sisi tupo.
Bwana, naitwa Emmanuel Rashidi. Hii barabara unayoiona hii, hii barabara unayoiona hii ni barabara kubwa sana. Matatizo huku tunayapata ni mengi, sio madogo, na ni siku nyingi tunapata haya matatizo. Hapa hii barabara inawezekana kupishana masaa yote. Tunapishana na tunapita vizuri kabisa, kwa sababu hamna gari zitakuja 50 au 100 kwa wakati mmoja kuvuka hapa boda. Kila mtu anakuja kwa wakati wake. Inawezekana tu kuvuka masaa yote, lakini tunalazimishwa kupaki hapa alafu uamshwe saa 6 usiku uvuke. Nadhani sijui kama saa 6 usiku wewe unaweza kukurupushwa ukawasha gari ukatembea, lakini ajali nyingi zinazotokea hapa ni kwa ajili ya kuvuka saa 6 usiku. Yaani ukiwepo hapa muda watu wanapoingia barabarani, wakati wanaambiwa wavuke, unaweza mwenyewe ukashika kichwa ukasema hawa watu ni vipi, wanaweza wakauana hapa, kwa sababu varangati inayotokea kwenye hizi parking ni varangati kubwa mno, ni varangati kubwa mno. Lakini ni madereva hawa hawa wanayelaumiwa, ni madereva hawa hawa wanayeshutumiwa kila siku. Hapa Zambia, huku Zambia huku, majeneza yanayetoka huku kwenda upande wa Tanzania sio majeneza ya Wazambia, ni majeneza wa Tanzania. Sawa, yanatoka maiti zinatoka Kongo zinapita Zambia zinaingia upande wa Tanzania. Hakuna maiti inatoka upande wa Tanzania inaenda upande wa Zambia au inaenda Kongo. Kwa kuna Mzambia amefia Tanzania anapelekwa kwao kuzikwa. Hakuna, sijaona mimi. Ila barabara hii huku tunapishana kilomita nyingi sana, ambaye barabara ni nyembamba na ni ndogo na tunapishana vizuri tu. Kuna mahali unasimama mwenzako anapita na wewe unatembea. Lakini hapa kuna uwezekano wa kupishana vizuri bila msukosuko wowote, lakini tunazuiliwa kuvuka hapa masaa yote. Mwanzo walisema kwamba pale boda ilikuwa padogo, tukawaachia, wakasema wanaomba muda wajenge. Wakajenga barabara ziko mbili pale za kuvuka, kuna geti mbili ya kutoka na kuingia, lakini hakuna ruksa yoyote ya kuvuka mchana toka wamemaliza kujenga pale. Zaidi tunaambiwa miundombinu mibovu. Sasa miundombinu ipi ambayo wanataka wenyewe? Au ndo kama wanataka tuwasubiri wenyewe wamalize kujenga hapa hii barabara ndo tuanze kupita, waseme si tuko tayari, tutakaa wenyewe wamalize kujenga barabara yao, alafu sisi tutaendelea na kazi. Lakini sisi tunachotaka hizi gari empty ambazo zinakuja hapa hapa parking inakuja inafanya nini? Inapaki kwa kusubiri nini? Bora gari ya mzigo tutasema inasubiri document, gari empty inasubiri nini hapa? Uwezekano wa kuvuka kwenda muda wote upo. Maana tunapishana hapa muda wote, wakati tunavuka kutoka upande wa Tanzania tunaingia Zambia, tunapishana na gari zingine ambazo zinatoka huko time truck zinatoka zinapakia pale. Tunapishana nazo vizuri tu bila tatizo lolote. Sasa hizi empty ambazo zinakuja zinapaki hapa zinatafuta nini? Zinasubiri nini wakati inawezekana kuvuka kwenda upande wa Tanzania? Lingine, sisi hatuna shida na serikali ya Tanzania. Sisi tuna shida na serikali ya Zambia. Ishughulikie tatizo letu. Ili tatizo la siku nyingi, sio la leo. Ile tatizo la siku nyingi. Kwa hiyo serikali ya Zambia ndio iongee na madereva. Kwa kuna vikwazo vingi kwenye mageti. Hapa huwezi ukichange 600 hapo unaweza usifike Kasumbalesa. 600 ukichange unaweza usifike Kasumbalesa. Hiyo sio hela tajiri amekupa, ni hela yako wewe mwenyewe dereva. Uifikishe gari ya watu Kasumbalesa na mzigo wa watu Kasumbalesa. Sawa? Bado kurudi inatakiwa uwe na hela ya kutoa barabarani kwa maaskari kwenye kila geti.
ili ufike Kasumbalesa. Kwa hiyo kero ni nyingi ambazo madereva wamekaa nazo kwenye mioyo yao. Leo akitokea kiongozi wa Tanzania awashurutishe madereva wavushe magari kutoka upande wa Tanzania kuja upande wa Zambia, inakuwa kuna vitu anawajengea ambavyo sivyo. Huwezi mwambie mtoto wako aende sehemu ya hatari na wewe unaona kabisa kuna hatari, alafu unamwambia nenda, wakati yeye mtoto wako ana akili timamu. Hapa wote ni wazazi wana watoto nyumbani. Hapa hamna mtoto mdogo, wote ni wazazi wana watoto nyumbani, wana familia zao wameziacha nyumbani, wote wana uchungu na familia zao, lakini tunakuja kushurutishwa kwa vitu ambavyo sivyo. Hapa watu wanatetea amani, watu wanataka amani. Hizi maiti zinazotoka huku ni familia ngapi zimebaki bila baba zao? Ni familia nyingi zimebaki bila baba zao. Lakini leo uje washurutishe, walazimishe, ingia kwenye hiyo hatari, inakuwa ni ngumu, unaenda kumuua tena. Juzi amekufa mwenzangu, leo mimi naenda kufa. Kwa hiyo watu wanachopigania ni haki ambacho ni ya ukweli, sio kwamba ya uongo. Kwa kama kuna viongozi wamewashika wameweka ndani, wenyewe waweka viongozi ndani. Ipo ile ipo, itafika muda watatoka. Watu wanatetea haki yao. Watu wanatetea vitu ambavyo ni vya msingi. Kama kuna tajiri yoyote ambaye yeye ataruhusu gari yake ende ikaharibike huku, maana kuanzia hapa sasa hivi ukivuka geti hili la Mbala kwenda huko huwezi kwenda. Aza uchomewe gari au uliwe wewe mwenyewe. Sasa sidhani kama kuna tajiri ambaye anaweza kafurahia gari yake iende ikachomwe moto huko. Au sidhani kama kuna binadamu yoyote hapa anaweza kafurahia aende akauliwe huko. Sidhani kama yupo. Kwa vitu kama hivyo ni
Kwa hiyo una maoni gani kwa mkuu wa mkoa wa Songwe?
mimi maoni kwa mkuu wa Songwe ni kutupa support sisi madereva wa Tanzania ambaye ni sisi tuko chini yake, anatuongoza yeye, ndo anatuongoza sisi. Kwa sisi tuko chini yake, yeye ndo akutupa support sisi aweze kuongea na Wazambia, sio atuletee matisho. Akileta matisho ataamsha vita nyingine ambayo sio.